Shirika la Kisedet ambao wanajihusisha zaidi na masuala ya watoto ambao wanaishi na kufanya kazi mtaani. Tutafahamu zaidi kutoka kwao. Karibuni sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Salama.
Habari za Kisedet.
Nzuri.
Tunamshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Sawa, tunazungumza hapa kwa pamoja. Kubwa ambalo tutalizungumza hapa ni madhara yanayotokana baada ya watoto sasa kutoka majumbani na kuingia mtaani, na wao wanakuwa wanaishi na kufanya kazi huko mtaani, maisha yao yote yanakuwa mtaani. Lakini tutafahamu zaidi ni nini sababu ambazo zinawaondoa hawa watoto nyumbani na kuja huku mtaani. Lakini kabla hatujaelekea huko zaidi, tufahamu kwa ufupi sana, labda kuna mtu leo ndo mara ya kwanza anatazama hapa na anasikia kitu kinaitwa Kisedet. Kwa ufupi sana tufahamu Kisedet.
Yeah.
Nimesema kwa ufupi hapo kwamba mnajihusisha na kuwasaidia watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Kwa undani zaidi, karibu.
Asante sana. Sisi tunatoka taasisi ya Kisedet ambayo ni shirika lisilo la kiserikali, linafanya kazi katika jamii yetu ya Dodoma hapa. Ni shirika ambalo linafanya kazi hasa kwa watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Na hili shirika lilianza mwaka 98 lakini likasajiliwa kisheria 2007. Na 2017 lilianza kufanya kazi za mtaani kwa kuwa na wadau mbalimbali ambao tulishirikiana nao, na wadau ambao tulipata nao, tulianza nao kufanya kazi kwa ajili ya kuwapatia fedha. Tulikuwa tunafanya kazi na Pact Tanzania pamoja na Railway Children Africa ambao walikutupatia fedha kwa ajili ya kufanya na hizi shughuli za mtaani. Lakini shughuli za mtaani tunazofanya na watoto hawa ni kuwasaidia hasa zaidi kuibua changamoto zao ambazo wanakumbana nazo. Na tunawapata watoto mtaani hasa wale ambao wamekosa matunzo mazuri kwenye familia, wanakimbilia mtaani, pengine watapata huduma huko. Lakini tunapokutana nao mtaani tunatengeneza mahusiano nao kwanza, watuambie ni nini ambacho pengine sababu zilizowatoa nyumbani kuja mtaani. Na tunapokutana nao basi wanatuambia kuna changamoto nyingi ambazo wanakumbana nazo mtaani na huko nyumbani. Mojawapo ya changamoto ambazo wanakumbana nazo ni kukosa huduma au malezi sahihi kwa watoto, kwa wazazi, kukosa upendo, kukosa huduma kama chakula, malazi sio sahihi kwao, lakini pia wanapigwa, pengine wanapigwa kupita kiasi. Tunasema corporal punishment. Yaani mzazi anampiga mtoto, yani adhabu ni ndogo, lakini pengine angemuonya kwa maneno, lakini anampiga sana. Sasa ili mtoto anajisikia vibaya na anaamua kuondoka nyumbani. Lakini nyingine ni inaonyeshana kama ukatili fulani wa wanafinywa, wanapigwa, ni kama kuonewa fulani bila kuambia kwa upendo zaidi. Lakini pia madhara ambayo tunakumbana nayo hasa watoto mtaani.
Na kabla hujaelekea huko zaidi, haya mnayafahamu kutoka kwa watoto wenyewe ambao mnakaa na kuzungumza nao.
Ndio. Watoto wenyewe. Ndio.
Sasa tunataka lengo letu ni kuwasaidia hawa watoto, lakini zaidi ni kuwaunganisha pia na familia zao ili waendelee kuishi na familia zao.
Ndio.
Mtoto ameshawaeleza kwamba mimi nimetoka nyumbani kwa sababu napigwa sana na kadhalika na kadhalika.
Labda ya vipigo au chakula, kunyimwa chakula.
Ni nini ambacho mnakifanya baada ya hapo kufahamu historia ya mtoto na kuwaeleza kwa nini ametoka nyumbani? Mkishafahamu nini kinafuata?
Tunapofahamu kwamba labda changamoto iliyomtoa nyumbani, sasa tunamuuliza ametoka wapi, kwa sababu watoto wengi wanatoka mikoa mbalimbali. Na tunapokumbana naye, tunapoongea naye kwamba sasa anatuambia pengine ametoka Singida au Dodoma hapa hapa. Kwa hiyo tunawatafuta familia. Baada ya kutafuta familia, tunawaunganisha sasa na familia. Tunajua chanzo ni nini, kwa nini ametoka nyumbani. Na kama kuna shida ya chakula, basi shirika linaona namna ya kuweza kumsaidia ile familia ili mtoto aweze kurejea. Kama alikuwa anasoma shule, basi aende na shule. Na kama alikuwa hasomi shule, basi tuone namna ya kumsaidia yeye mtoto aweze kuendelea pengine na ufundi au namna nyingine, ya hasa kumwezesha pia mzazi.
Sasa tuzungumze na dada pia hapa.
Mm.
Ni imekuwa rahisi kiasi gani kwanza Kuwapata ni rahisi kwa sababu ukipita tu kwenye maeneo hata hapo ukienda pale Nyerere Square maeneo unakutana na watoto.
Unakutana nao.
Kwa hiyo kuwapata ni rahisi. Lakini kukaa nao na kuanza kuzungumza nao, lakini kuwaamini, kuanza kuwaeleza ukweli zaidi, sababu ambazo zimemtoa nyumbani mpaka kufika mtaani.
Na kwa sisi tunapokutana na mtoto na kumpeleka kwenye makao, kwa sababu huwa tuna makao ya muda mfupi na makao ya muda mrefu. Kwa hiyo tunapompata mtoto moja kwa moja tunajenga naye mahusiano ili aweze kutuelezea nini changamoto ambayo imempeleka mtaani, kufanya naye vipindi mbalimbali vya kuweza kumjenga ili arudi kwenye hali yake ya kawaida. Na pia huwa tuna programu ya malezi salama kwa wazazi ili kuondokana na changamoto za watoto ambao wanazagaa mtaani kutokana na wazazi ambao hawana uangalizi mzuri kwa watoto. Hiyo inafanya watoto kuzagaa mtaani. Kwa hiyo kuna programu ya malezi salama kwa watoto ili kuweza kuwaondoa sasa kabisa kukaa mtaani.
Mnatumia mbinu gani? Nataka hapo kwenye kuzungumza na watoto, unapomfuata mara ya kwanza, mpaka nakukubalia, mnaanza mazungumzo, huwa mnatumia mbinu gani?
Mbinu mojawapo tunayotumia hasa tunapokutana naye kwa mara ya kwanza hawezi tuamini. Mara ya pili tunapokutana naye tayari anaanza kutuelewa kwamba kumbe tunamfuatilia, na anapokuwa tayari tunaona tunamfuatilia anakuwa anaanza kutuamini sasa. Kwa mara ya kwanza anaweza katudanganya hata jina kwamba mimi naitwa Musa, kumbe ukienda kufuatilia kumbe anaitwa Ali. Kwa hiyo ile ya kumfuatilia moja kwa moja ukaribu zaidi, na hasa kumpeleka kwenye kituo cha muda, tunakuwa na michezo pale, tunakuwa na hadithi, tunakuwa na chakula cha pamoja, anafua, tunamfundisha kufua na kuoga. Kwa hiyo anaona kwamba yale mazingira yanaanza kumleta imani sasa, na ndio maana sasa mwisho wa siku tunakaa naye anasema, bwana mimi nimetoka Singida. Kumbe mwanzo ametudanganya. Kwa hiyo kadri tunapokuwa karibu naye zaidi anaanza kutuamini na kutueleza ukweli. Baadaye anatuambia mimi nitoka sehemu fulani, labda na namba za simu za wazazi anatupatia, au hata kama namba ya simu ya jirani basi ya mzazi anatupa ya jirani. Tunafanya mawasiliano na wazazi, ndio tunakuwa na pata mawasiliano ya wazazi na tunaona namna ya kuweza kumsaidia mtoto. Lakini mwanzo huwa ni mgumu kidogo, anashindwa kuanza kutuamini moja kwa moja. Kwa hiyo kadri unavyozidi kuwa naye karibu, anaanza kutengeneza uaminifu kwetu.
Kwenye hii program ya wazazi sasa ambao mnawapa wazazi, lengo liko ni kuendelea kuzuia sasa watoto wasiende mtaani. Mnaifanyaje fanyaje?
Hii sana sana tunapokuwa tumekutana na wazazi na watoto wanatuambia labda wanaishi sehemu fulani. Sana sana kwa Dodoma hapa wako wengi. Kwa hiyo tunawakusanya wale wazazi na kuwapa mafunzo ya kuwajengea uwezo kwamba tunahitaji kuwa watoto zaidi kuwapenda, hata kama amefanya kosa, lakini msikilize anataka nini, ili na wewe uchukue maamuzi ambayo ni sahihi kwake. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa mafunzo kwa wazazi, nao wazazi wanatuambia mimi na changamoto, pengine sina chochote cha kufanya nyumbani. Kwa hiyo tunamwambia wewe una uwezo wa kufanya nini? Kama anasema mimi naweza kuwa na genge pengine la kuuza vitu, tunamwezesha kwenye genge ili apate fedha kwa ajili ya kumsaidia nani? Mtoto. Pengine alikuwa hana madaftari, hana kalamu, basi ile ule mtaji ambao atakuwa anaweze kuanza kuuendesha ndio utamsaidia mtoto pia kupata mahitaji madogo madogo kwa ajili ya yeye mwenyewe aweze kuendelea na shule.
Kwenye haya mafunzo ya hawa wazazi, mnawakusanya wazazi wa watoto ambao tayari mmeshawabaini kuwa ni watoto
Naam. Ndio. Ndio.
Tumeshabaini mtaani.
ambao wanaishi na kufanya kazi mtaani.
Mtaani.
Na kwa wale wazazi ambao unakuta labda wako mbali, kwa mfano nyinyi mko Dodoma hapa, kuna wale watoto ambao wametoka labda mikoa ya Kagera huko Kigoma, ni mbali kweli, mnamfikiaje huyo mzazi ili naye aweze kupata hii elimu ambayo ingemsaidia pia kuendelea kuishi na yule mtoto nyumbani hata mnapokuwa mmemrejesha?
Kule tunapomrejesha kuna maafisa ustawi, lakini pia kuna maafisa maendeleo wa kata. Wale tunapokutana nao tunawaambia sasa, huyu mzazi mtoto wake tumemkuta Dodoma na tumemrejesha kwao. Kwa hiyo tunaomba muwe karibu sana na huyu mzazi kwa ajili ya kumsaidia namna ya kuweza kumjengea uwezo. Hata kama kuna vikundi viko pale jirani, basi waweze kumlinki namna ya kuweza kumsaidia yule mzazi.
Mm.
Kwa hiyo maafisa ustawi na maafisa maendeleo wa kata, sasa hivi serikali imetengeneza mfumo wa vikundi vya kina mama. Kwa hiyo aingie kwenye mfumo wa ule vikundi vya kina mama kwa ajili ya kuweza kumsaidia. Lakini mtoto tayari atakuwa pengine alikuwa aliacha shule, sasa tunamuunganisha na shule ili aweze kuendelea kusoma huku mzazi ameunganishwa kwenye kikundi.
Mm.
Turejee sasa kwenye madhara.
Kuna jambo nilitaka ni kwa ufupi sana, labda kwa ufupi sana, kwenye hili eneo la hawa watoto mnapokuja kuwapata huku mtaani, wapo wengine wamekuwa wakitumiwa na watu wakubwa, yaani kwenye vile vikundi vyao huku mtaani kuna wengine ni wakubwa, ni vijana wakubwa wanawatumia labda kwenda kuiba vitu fulani au kwenda kuomba vitu fulani wanawaletea.
Sawa sawa. Sawa. Ndio.
Hamjaona kama kuna haja pia ya kuanza kudili na hawa wakubwa pia nao ili kuvunja yale makundi ambayo yamekuwa yakiwafanya wajikusanye?
Ya, hiyo tulibaini pia, tumeshaiona na tunaendelea kuifanyia kazi. Lakini pia tushaifanyia kazi baadhi ya watu. Kwa mfano wale walikuwa wanaotumia kuuza gundi. Kwa hiyo tumeshawafikia hata wale wauza zile gundi kwamba mnapowauzia gundi hawa watoto wanasambaza kwa watoto wenzao, wanawauzia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaomba mtoto akija kununua gundi msimuuzie gundi kwa sababu anaenda kuwauzia watoto wenzao.
Sasa wasimuuzie vipi wakati nao hawa ni wafanyabiashara?
Ni wafanya biashara, lakini tumewaambia wa aina ya watu wa kuwauzia. Kwa mfano watoto wanatambulika kwenye mazingira yetu haya.
Na wamepokea hilo na unaona kwamba wanaacha sasa kuwauzia watoto gundi.
Sawa.
Kuna baadhi ya maduka tumeona, lakini kuna baadhi ya maduka bado ni changamoto ile.
Kwa sababu najaribu kujiuliza mtu anafanya biashara.
Unahisi hapo tunahitaji nini?
Mm.
Kwa sababu kwa mfano tukizungumzia masuala kama ya vilevi, pombe, sigara, kumwagiza tu mtoto kwanza sheria hairuhusu ya mtoto na inamlinda, lakini bado watu wanafanya.
Yeah.
Sasa huko kwenye gundi nyinyi mnahisi tunahitaji nini zaidi ili ifikie hatua sasa huyu mfanyabiashara mtoto anapokuja kwamba anataka gundi na ana hela mkononi akachukua hatua ya kutokumuuzia, lakini kufuatilia zaidi kwamba hiyo gundi anapeleka wapi na nikamtuma.
Gundi ambao mm. Yeah.
Hilo tulishawahi kufanya wakati ule mkuu wa wilaya Robert Katambi. Tulishawahi kufanya nao kazi hasa kufanya kwenye maduka. Na aliomba kwamba yale maduka ambayo wanauza gundi akutane nao aweze kuongea kama serikali iweze namna ya kuweza kuwasaidia wale watoto. Lakini ilifanyika, lakini ilirudi tena, bado inaendelea kufanyika vile vile. Kama unavyosema bado ni kosa kwa watoto kuuza hizo gundi na aina yoyote ile ya vilevi. Ni moja ya madhara ambayo tumeyaona, mojawapo hizo sigara, bado wanavuta sigara, bado wanavuta hizo gundi, spirit wanavuta, bado wanavuta nini, wanavuta petroli, wanakunywa pombe.
Petroli.
Kwa hivyo vyote ni madhara ambayo tumeona kwa mtoto, kwa sababu akishakunywa ile akivuta ile gundi analala, anakosa ile hamu pia hata ya kula. Kwa hiyo anaweza kalala siku nzima bila kula na anaweza asifanye chochote. Unaona? Kwa hiyo ni moja ya madhara ambayo tumeyaona, na ndio maana tumekuja kwenye vyombo vya habari ili angalau jamii iweze kuelewa ni nini hasa kuweza kufanya waweze kuangalia watoto wasiende mtaani, kwa sababu kuna madhara makubwa. Madhara mengine ni kwamba kuna ndani ya miaka hii mitatu minne kuna vijana wetu watano wameuawa kwa sababu ya kuishi mtaani. Wengine wanauana wao wenyewe au watu wengine, wingi wa watu wanawaua kwa hapa pa Dodoma.
Kwa hapa Dodoma.
Hapa Dodoma.
Na tumeshiriki pia hata kutoa msaada kwa ajili ya kuwazika. Kwa hiyo ni madhara makubwa sana, na ndio maana hata juzi tu hapa nafikiri hata miezi mitatu minne tumemzika kijana mmoja hapa.
Kati.
Waliuana wao kwa wao, wakachomana visu hivi nani vyenye ncha kali, wakawa wamekufa. Kwa hiyo tumemzika hivi karibuni. Kwa hiyo ni moja ya madhara ambayo yanaonekana kwenye maeneo yetu hasa kwa Dodoma hii. Na ndio maana tumeona kwamba tupitie kwenye vyombo vya habari basi jamii isikie huko waliko, wazazi waweze kuendelea kuwahudumia watoto, wawapende, wawahudumie, waache mambo ya ukatili ya kuwapiga watoto ili waweze kuishi nao vizuri.
Sawa, tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa, kesho ni siku ya vijana.
Yeah.
Nyinyi mnafanya nini kama Kisedet mkiwa ni wadau wa watoto pamoja na vijana ambao wanaishi na kufanya kazi mtaani?
Sisi kama wadau kwa kesho tumeandaa, tunaweza tukasema hatujaandaa kwa maana ya kwamba kama siku ya mtoto ya kijana duniani, lakini tumeandaa kama mdahalo fulani ambao utahusisha Mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Diwani wa kata ya Chang'ombe. Tutakuwa na afisa dawati wa polisi, lakini tutakuwa na mwenyekiti na watendaji wa eneo lile ambalo tutafanyia shule ya msingi cha Chamwino. Ni kutoa elimu inayohusiana na mambo ya ulinzi na usalama wa mtoto, lakini sio kwa vijana pase, ila tutatoa elimu inayohusiana na ulinzi na usalama wa mtoto ili mtoto aliyeko mtaani asihesabike kama tofauti na watoto wengine, ni sawa na mtoto yoyote ambaye yuko nyumbani pia. Na tunasema kauli yetu moja kwamba mtaa hauzai mtoto, ila mtoto anatoka kwenye familia. Ukiona mtoto yuko mtaani, basi hizo ni changamoto tu ambazo zimemtoa nyumbani kuja mtaani. Kwa hiyo tunahitaji pia kuwahudumia watoto ambao wako mtaani kama jamii.
Sawa, kwa kuhitimisha kwa dakika moja moja, tukianza na Neema, karibu.
Kwa kuhitimisha ni jamii kuendelea kuwachukulia watoto wa mtaani kama watoto wengine, sio kwa kuwabandika majina ya ajabu ajabu, kwa sababu watoto wa mtaani wamekuwa kama wakibandikwa majina ya ajabu ajabu, vibaka, machokoraa. Kwa wachukulie ni watoto kama watoto wengine. Kama msemo wetu unavyosema kwamba mtaa huzai mtoto. Kwa watoto wanatoka kwenye familia zetu hizi hizi. Kwa hiyo jamii iendelee kufanya kazi na watoto kwa kuwachukulia kama watoto wengine.
Tumalizie.
Mimi nitoe tu wito kwa jamii kwamba jamii iendelee kuwahudumia watoto, kwa sababu watoto wanapotoka kwenye majumbani wanakuja mtaani wanakumbana na changamoto nyingi. Sasa zile changamoto zinawapelekea wao pengine kupoteza zile ndoto zao. Sasa pengine angefika malengo makubwa, sasa anapokuja mtaani anapoteza zile ndoto. Kwa hiyo tuombe tu kwamba jamii iendelee kuwahudumia watoto, lakini pia familia ambazo watoto wanaishi kule waendelee kuishi kwenye jamii, hasa kuendelea kuwa na utamaduni wa kifamilia. Asante.
Asante.
Haya.
Asanteni sana.
Tunashukuru sana na tunawatakia kila la heri.
Tunashukuru sana. Na.
Asante sana.
Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa punde tu tuhitimishe na dondoo za michezo.
Auto Mechanics and Wheels. Mafundi wazoefu wa magari, tuna vifaa vya kisasa vya kufanya wheel alignment, kufanya wheel balance. Tunauza na kubadilisha matairi, tunabadilisha oili, filter na brakes za magari. Tunauza betri bora za magari, tunauza shock up za uhakika, tunaosha magari na mafundi wetu ni wazoefu. Kwa Dodoma tupo Kilimo Kwanza kwenye sheli ya Engine na kwenye sheli ya Puma iliyopo Hazina. Dar es Salaam tupo Kinyerezi, njia iendayo Majumba Sita, kwenye sheli ya Mount Meru. Kwa mawasiliano zaidi Dodoma tupigie 0739073009, Dar es Salaam 0736073009. Auto Mechanics and Wheels, ensuring safety and comfort.
K Shopping Center ni wauzaji wa vyombo vya majumbani na kwenye sherehe kwa jumla na rejareja kama vile mahotipoti ya kubeba vyakula kuanzia lita 60, microwaves, dinner set, serve dish, mashine za kusagia nafaka kama mahindi na kadhalika, masufuria ya kisasa, rice cooker, pressure cooker, ovena, mixer za keki, blender za juice aina zote, chupa za chai aina zote, vito vya plastiki design zote, jaba za lita 60 mpaka lita 240, flat screen, sabufa, majiko ya gesi complete size zote. Pia tunauza cherehani na majembe ya kulimia ya kukokota na ng'ombe. Unachelewa nini? Fika dukani K Shopping Center, Mwangaza Road, barabara ya 10, au pige simu namba 0789 98 96 30 au 0753 019 510 na 0715 924 917. Nyote mnakaribishwa. Tunapozungumzia wauzaji nguli wa vifaa vya umeme kwenye top 5, wa kwanza ni Star Shopping Center. Ni wauzaji wa vifaa vya umeme aina zote, vifaa vya nyumbani kama vile friji, freezer, water dispenser, microwave, furniture aina zote, taa za kisasa, majiko aina zote, printer, photocopy machine, vifaa vya muziki kama vile keyboard, guitar, drums, speaker na kadhalika, vifaa vya studio aina zote kama vile sound card, keyboard studio na kadhalika, vifaa vya ufundi kama vile circular saw, blower, computer machine, chainsaw machine, compressor, Mashine ya kukata majani, mashine ya kukanda unga, mashine ya kukata nyama na drill, mashine aina zote, vifaa vya saluni pamoja na cherehani aina zote. Wapo Dodoma, Mwangaza Road, barabara ya 6 kwenye kona, au tupigie simu namba 0754 663830. Nyote mnakaribishwa.
Na mtazamaji, tumerejea hapa na tayari mwanamichezo wetu amekwisha kufika hapa, Jalilu Mateleka, kutupa dondoo za michezo kwa haraka haraka. Mateleka, habari za asubuhi.
Salama kabisa, kwa haraka sana. Dunia nzima jana ilikuwa Tanzania pale Arusha, ambako mkutano wa CAF ulifanyika, lakini ulikuwepo pia ujumbe mkubwa sana. Rais wa FIFA alikuwepo, lakini pia na watu wengine ambao walimsindikiza. Na katika mengi ambayo yamezungumzwa ni kuhusu Africa Super Cup, timu 20 ambazo zitashiriki kwa mara ya kwanza. Michuano imethibitishwa rasmi itaanza mwakani mwezi Agosti na itashirikisha timu 24. Kwa hiyo jambo zuri hilo ambalo ni michuano ambayo ni mikubwa sana. Ina gharama kubwa sana, yaani hata timu ambazo zitashiriki zitapatiwa fedha nyingi za kujiandaa na kushiriki pia.
Bilioni 5 nimeona.
Yes, kwa timu shiriki. Kwa hiyo ni jambo ambalo
Kwa kushiriki tu bilioni 5.
bilioni 5 unapewa. Michuano yenyewe ilivyokaa imekaa ni kinani sana. Kwa hiyo yes, kwa hiyo lakini timu ambayo itashiriki lazima yenyewe tu kwanza iwe imara kiuchumi.
Kimkakati.
Yaani sio kwamba unapewa kwa sababu timu tu bado huwezi kujigharamia.
Simba wapo lakini nimewaona.
Yeah, Simba watawekwa kwa sababu tayari yani Simba ukiangalia timu nzima jinsi ilivyo kiuchumi tayari iko imara. Na ndio sifa ya kwanza ambayo wanaangalia. Timu yenyewe inaweza kwanza yenyewe tuje unaweza yani hata tusipokupa hiyo bilioni 5 kwanza unaweza. Kwa hiyo kama Simba maana yake wanaweza, si ndio? Yeah, kwa hiyo Simba maana yake moja kwa moja watafuzu, na ndio maana watu wanahoja japo bado hawajasema timu, ila Simba zile ni za awali kwa sababu tu ya wanajua kwamba timu hii tayari na mafanikio ambayo wamepata hapa siku za karibuni na uimara pia wa timu.
Mbona nimeona list ya timu
Na hata Yanga pia wanaweza wakashiriki.
kwa kumbe Yanga pia wanaweza wakaingia.
Yes, kwa sababu ukiangalia maana yake timu yenyewe inajiweza. Yanga sasa hivi wanaweza. Kwa hiyo wao wenyewe watapitia nani zao, wataangalia maana mwisho siku watakuingiza kwenye nani. Lakini pia shughuli kubwa ambayo jana imezungumzwa kwa sababu FIFA alikuwepo ni kuhusu kombe la dunia ambalo sasa litaanza tarehe 20 baada ya tarehe 21 Novemba pale Qatar, na wenyeji watafungua na Ecuador tarehe, wenyeji wameomba iwe Jumapili badala ya Jumatatu ambayo ilikuwa inaanza michuano hiyo. Imeanza hivyo. Lakini pia nyingine ni Infantino ametaka timu za taifa zizingatiwe zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinaandaliwa kwa ubora kuliko vitu vingine. Kimataifa tumeangalia jana Real Madrid wameweza kuchukua UEFA Super Cup wakiwafunga Frankfurt bao 2-0. David Alaba pamoja na Karim Benzema wakifunga, na Madrid sasa imekuwa timu ya tatu kuchukua makombe matano ya UEFA Super Cup ukiachana na Barcelona pia ambao wamefanya hivyo katika wakati tofauti tofauti. Kwa hiyo Madrid wamefungua msimu vizuri kwa kuanza kuchukua ubingwa wa UEFA Super Cup.
Kwa ufupi, Barcelona nimeona kuna taarifa wameshindwa kuwasajili wachezaji muhimu sana, akitajwa Robert Lewandowski ambaye alikuwa ni mchezaji mkubwa sana akitoka Ujerumani kule kwenye Bundesliga.
Kumsajili. Yaani Barcelona, unajua watu wengi wamebaki wanashangaa kwa nini Barcelona tunasikia kwamba timu yao haina fedha, lakini wachezaji wengi wameenda pale. Wameweza kubato na timu tofauti tofauti kwenye kuchukua wachezaji. Sasa wengi wanashangaa imekuwaje. Barcelona kweli wanadai hawana fedha, lakini wana uwezo mkubwa wa kuweza kushinda. Ndio maana wametoa baadhi ya haki zao kama za televisheni, haki ya televisheni wameuza, umeelewa, ili wapate fedha. Kwa hiyo Barcelona wanajichanga kwa kimkakati kwa lengo zuri tu la kuhakikisha kwamba wachezaji ambao wanataka wao wanawapata. Bado kwamba wachezaji ambao wengi wanaenda pale au kina Lewandowski mwenyewe kuta ndo ana fursa aondoke Bayern, anataka Barcelona. Kwa Kwa hivyo vyote vile wanampata kwa sababu mchezaji mwenyewe anaitaka Barcelona na ndio maana wanampata licha kwamba ana uhaba wa fedha. Yes.
Asante sana Jariru Matereka, tunakutakia siku njema.
Shukrani.
Mtazamaji, tumefika tamati. Kesho tena tutakuwepo hapa saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu Alfred Bulaya. Tumeungana na Jariru Matereka hapa na tunakutakia siku njema.